Karibu sana kwenye ripoti maalum za Open Online Media leo ikiwa ni Jumapili ya tarehe 17 ya mwezi wa 8 mwaka 2025. Tupo na taarifa kutoka mkoani Mbeya ambapo Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum imefanya kongamano la wafanyabiashara ndogo ndogo. Na katika mkutano huo, Katibu Mkuu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dr. John Jingu amewataka wafanyabiashara kutumia fursa mbalimbali ili kuweza kujitengenezea kipato chao.
Ndugu zangu, biashara zikishaanzishwa, na bahati nzuri tunao wengi hapa mmeanzisha biashara. Matarajio yetu wanajamii, matarajio yetu kama serikali, na najua pia ni matarajio yenu nyie wafanyabiashara, biashara hizi zikue, si ndio ndugu zangu? Kuwe na ustawi, kuwe na maendeleo. Ili biashara hizi zikue, kama ule mbuyu ambao tunasema unaanza kama mchicha, unahitaji kuchangamkia fursa. Fungua macho yako, fungua masikio yako, sikilizia fursa ziko wapi. Tazama fursa ziko wapi, zichangamkie fursa ili ukuze biashara yako, ili ukuze shughuli zako za kiuchumi. Na bahati nzuri nimeambiwa kabla hatujaja hapa, kuna wenzetu hapa wa mabenki na taasisi zingine kama NSSF, nimeambiwa wametoa mada, sijakuwepo, lakini naamini walikuwa wanazungumzia fursa ambazo zinapatikana kutoka kwenye taasisi zao. Sijui kama ni kweli. Ni kweli eh? Kumbe fursa ziko nyingi. Changamoto yetu ni kufungua macho, kufungua masikio, tuzitumie fursa hizo kukuza uchumi, kukuza shughuli zetu, kukuza biashara zetu zisiwe dumavu, zikue. Kwa hiyo tutumie fursa, tukuze biashara zetu, tutengeneze mamilionea, mabilionea, tukuze uchumi wetu, tulete ustawi na maendeleo ya jamii yetu.
Dr. Jingu hakuishia hapo, akaongeza kuwa msingi wa mafanikio ni pamoja na kufanya kazi kwa bidii sambamba na kuongeza ubunifu.
Lakini ili tuweze kufanya hayo, kuna mambo kadhaa ambayo yanahitajika. Moja, kuendelea kufanya kazi kwa bidii, kujituma na kwa weledi. Lakini kufanya kazi kwa ubunifu. Kufanya kazi kwa ubunifu, kazi ambayo utakuwa unaifanya na wengine watakuwa wanafanya. Sasa lazima wewe uonyeshe wewe ni bora ili uweze kuvutia wateja. Sasa hilo litahitaji ubunifu. Lakini na zaidi inahitaji kujifunza zaidi, kila siku kujifunza. Sio lazima uende darasani. Siku hizi bahati nzuri taarifa ziko kwenye mitandao. Jifunze wenzio wanaofanya vizuri, wanafanya vizuri kwa sababu gani? Kama ni kufuga kuku, kwa nini yeye anafanikiwa? Kwa nini wewe hufanikiwi?
Naam, hivyo ndivyo tunahitimisha ripoti hiyo ikisoma nami Yohana Mashauri wa Open Online Media.